Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Bi Aisha, nimekuita hapa nataka nikuulize. Kuna jambo umelifanya limeniudhi sana katika nafsi yangu.
Jambo gani?
Yaani wewe ndio unaharibu ndoa ya Mishari na Abdul Qadir.
Mume wangu. Yaani hata ukiniambia acha hilo swala usilifanye au usilirudie tena, mimi nitaendelea kurudia. Kwa sababu wewe watoto wote mundani unawalazimisha waolewe na wanaume ambao hawawapendi. Kwa nini? Halima kaolewa mwanaume asiyempenda. Mishari naye unamwambia aolewe na mwanaume asiyempenda. Na ukiangalia Mishari na upole ule, bora hata Halima.
Yaani Mishari aolewe na Ramadhan, yule kijana maaluni yule maaluni, ukeja kwa hiyo Mishari mwenyewe ni fedhuli, kutakuwa na ndoa kweli?
Habibi mume wangu. Watoto wakishapendana, wamependana. Unadhulumu nafsi zao. Ramadhani na Mishari wanapendana. Kwa nini usiwache waoane mpaka muozeshe kwa Abdulkadir?
Kwa maana wewe ndio unawapa vichwa hawa watoto wafanye vitu ambavyo haviendi katika njia ambayo mimi naitaka. Ya?
Sio nawapa vichwa, ila tabia yako mundani mimi inanichosha. Kwa sababu watoto utalazimishaje? Wewe mbona ulazimishi mwanamke wa kuoa?
Tabia gani inakuchosha wewe?
Kuwalazimisha watoto kuolewa na wanaume ambao hawawapendi. Kwa nini unalazimisha?
Unaona uhakika gani kama Mishari ampendi Abdul Qadir?
Ninao uhakika Michelle mimi najua anampenda Ramadhani. Ramadhani anampenda Michelle, Michelle anampenda Ramadhani.
Bwana Juma. Bwana Juma. Haya, kulikoni kulala hapa? Bwana Juma, naongea na wewe. Hebu amka kwanza. Eh? Mbona umelala hapa? Naongea na wewe unamtolea majicho.
Wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Lazima nimuulize. Ndio kwanza ndoa jana tu, leo hii amekuja kulala hapa. Kulikoni?
Kwa ndoa gani?
Ndoa? Yaani si mmefunga ndoa?
Nisikize nikwambie. Kama mume wako, mimi sina hata shida naye. Na nilikuwa nataka tiketi tu ya kuondokea nyumbani, upo?
Eh? Basi ungemwambia babako kama hutaki kuolewa na angekupa uhuru tu kufanya mambo yako unayotaka kuliko haya unayofanya humu ndani. Unatia aibu.
Mimi wewe?
Ndio.
Nisikize nikwambie. Yeye mwenyewe kamforce babangu ndio eti anataka nimuoe, sijui nifanyeje, ndio nimekuja. Lakini sina hata shida naye. Na nimekuja hapa ili mradi tu nipate uhuru. Nikitaka kwenda safari zangu naenda, nikitaka kufanya hichi nafanya, upo. Sijui utakuwa umenielewa.
Sasa Juma unayasikia eh?
Halima.
Unayasikia nakwambia mkeo?
Halima.
Nani mke wake?
Hapo ni mtu wa namna gani hivi wewe? Eh? Kwani unakuwa na kauli mbovu? Mimi ni mumeo. Umeona? Hata ufanyeje, hata univunjie heshima namna gani vipi, nitabaki kuwa mumeo tu. Umeiona hii hali?
Unayoikanyaga wewe hapa po chini, alafu kule kwenye juu, lakini bado tu nitaendelea kuwa mimi mumeo. Acha kuwa unaongea kashfa za namna hiyo, sio vizuri.
Nisikilize nikwambie na wewe. Kama mume jina upo, mimi sina shida na wewe na wala sikupendi. Wewe mwenyewe tu kujipelekesha kwa baba yangu, nataka nimuoe mwanao. Sasa hapa ndo nitakawakomesha mpaka mtajuta.
Watoto wanapendana, waache. Unamlazimishaje kuoa mwanaume kwenye kichwa chake huku hayupo, hamfikirii wala hajawahi kumwaza.
Kumbe wewe mwanamke ni fedhuli wewe. Tena katika watu mafedhuli maaluni wewe mmoja wapo. Kumbe wewe ndio unafanya upumbavu, si ndio? Siku zote mimi nahangaika hawa watoto kuwaonesha njia nzuri. Kumbe wewe ndio unawaharibu. Kila siku unapitisha bakora hapa, kumbe wewe ndio unawaharibu. Sasa nasema leo wewe unataka upate bakora. Na ndio.
Hata usihangaike kwenda kuchukua bakora. Mimi kama unataka kuniacha nipe talaka yangu. Nipe talaka, kila mtu achukue ustaarabu wake, 50 zake, mchezo umeisha. Ili uendelee kuishi maisha yako. Kwanza mimi mwenyewe nishachoka na mabakora humu ndani. Kila siku tunakumuta utasema watoto wadogo. Mwenyewe nimechoka. Niache, niangalie ustaarabu mwingine.
Ah. Kumbe jeuli yote hii kinachotakiwa ni talaka.
Inipe ndiyo inipe, naitaka ukinipa naipokea. Kwani mimi sina kwetu, nimeua hapa.
Basi hakuna mushkeli. Hakuna mushkeli. Unajua sisi Waislamu tumeambiwa tuoane kwa wema, tuachane kwa wema. Ili si ndio neno ile. Sasa nasema mimi nimekutaka kuanzia sasa wewe si mke wangu, fanya safari.
Alhamdulillah.
Alafu karatasi itakuja baadaye. Nimeeleweka vizuri eh? Kuadhirisha wazazi wako mimi nimekuacha.
Karatasi unaweza ukabaki nayo hata ukafungia maandazi, kuacha si ni maneno.
Basi nenda tena kuacha, wewe si mke wangu eti.
Basi imeisha, wewe karatasi baki nayo.
Haya, fanya safari.
Sikupendi. Hapa nitakuwa nikitaka kutoka natoka, nikitaka sijui kurudi nitarudi, lakini sikupendi. Hilo weka akilini.
Shida zako malizia kwa mkeo, sio kwangu. Ustazi Juma, unasikia haya? Sasa na wewe kilichofanya usilale humu ndani, umekuja kulala hapa umeliwa na mimi kitu gani?
Nilikuwa nimejipumzisha.
Umejipumzisha?
Niliamka asubuhi
Na hivyo kunisumbua usiku wa manane. Ulikuwa unataka kufanya nini? Sio ulikuwa, hebu niangalie kwanza hii. Hebu geuka. Sijamaliza. Mlangoni usiku ulikuwa unagonga, ulikuwa unataka nini?
Sasa kutaka mke wake au?
Utakuja kulala. Ulitimuliwa huko, si ndio?
Wewe ulijua nilikuwa nataka nini?
Kumbe kwa unataka nini usiku ule?
Nilikuwa nataka niweke chaji.
Huku chaji hamna.
Huku niliogopa kumsumbua kwa sababu
Kwa sababu na hali ya kuwa ulikuwa humu ndani, unataka kumsumbua kivipi? Yaani mpaka kuongea maneno yanagongana. La. Hata naweza nikasema yeye mwanamke si mwanamume, hata sielewi. Hii ndio ipi baba?
Utajua umbea umezidi.
Unaenda wapi? Njoo hapa. Sio mbea umezidi, unatia aibu.
Umbea umezidi shoga yangu.
La, mtu hapa akija, hebu ingia ndani basi.
Wewe ishi hapo hapo, siingii ndani. Alafu mimi hapa kama nilivyokuambia, mimi sio mke mwenzio. Yule Juma sio mume wangu. Mimi nimekuja tu hapa ili mradi tu niwe nafuata muda wangu mwenyewe, nikitaka kutoka naenda nadanga narudi, nafanyaje huko?
Si ungekataa? Ungemwambia baba yako basi kama unataka uhuru, lakini sio unapofanya hivyo unanitia aibu.
Kimbelembele cha mume wako shoga yangu, kimbelembele cha mume wako. Kwa hiyo mimi naomba usinifuatilie maisha yangu, na ukiniona natoka koma kwenye mdomo wako, unaenda wapi? Sio nafanya hivi, sipendi kufuatiliwa, umesikia?
Alafu nyie sikilizeni niwaambie, hapo hapo kumbini sitaki kelele. Kila mmoja afanye shughuli zake, aende anapokwenda.
Ndio msinifuatilie maisha yangu nitakavyoishi, ndio niacheni hivyo hivyo.
Ndio nimeshasema sitaki kuona mtu.
Haya. Hiyo ndoa ni waachie mzee mahusiano, ndoa ndoa, sijui nini na nini,
Pigana kelele asubuhi nyoko nyoko. Utajua mwenyewe.
Wewe Shabani, Shabani, haya njoo.
mtajua wenyewe. Hey, Bwana Juma, misala zinakushinda mapema.
Twende.
Saa 7 bado mambo yako moto.
Alafu na wewe sikiliza nikwambie kitu. Wanawake wanapokuwa wanaongea, huu unatoka. Sawa? Huku.
Mama.
Naam.
Vipi?
Safi.
Mbona sikuelewi lakini?
Unaelewa na nini?
Chuo umemaliza. Uko hapa nyumbani unafanya nini? Kwanza tafute kazi Rama. Ukikaa muda wote ya simu. Unafanya nini kwenye simu?
Mama, kiukweli najua haufahamu chochote mimi ni nini ninachokifikiria. Na ndio maana umeniuliza swali hilo kwamba ni kwa nini nakaa hapa nashinda nachezea simu. La hasha wakala. Hii simu mimi naichezea hapa haimaanishi nachezea tu nachezea magame nafanyaje? Hapana. Mimi hapa natafuta kazi na apply kazi. Hujui kama sasa hivi dunia ipo kiganjani. Kwa vitu vyovyote unaweza kufanya kupitia simu. Kama kutembea nishatembea sana. Na wewe unafahamu. Na kwenda kutafuta kazi, lakini kazi ninayoipata haiendani na elimu nilionayo mimi. Kazi ya 300,000, 500,000 itanifaidisha nini mimi? Itanisogeza wapi mimi? Sasa kila ninapokwenda mishahara mwenyewe midogo. Au nataka mimi nifanye vibarua vya 300,000, 500,000 ndo talizika. Mimi sitaki hizo kazi. Mimi nataka nifanye kazi iliyoendana na elimu yangu.
Haya, hiyo kazi utatafuta mpaka lini?
Mimi nitapata tu inshallah. Mungu atajalia nitapata kazi.
Yaani baada useme eti mama sasa hivi baba nakataa nifanye ujasiriamali mwenyewe, bado unasema eti nitapata tu nitapata tu. Eh? Kwani kusoma wewe ukae utegemee kuajiriwa Lama?
Sasa kwa kuwa wewe ulifanya ujasiriamali, basi na mimi nataka kunirithisha mambo ya ujasiriamali.
Nikwambia nakuhisisha.
Sasa
Nimekwambia hivi, yani hata ukijiongeza maana yake wewe mwenyewe unajua umesoma, kazi ngumu kupata.
kwa kufanya kutafuta kazi huko unajipunguza.
Sasa utatafuta mpaka lini? Mwaka wangapi unatafuta kazi?
Ujasiriamali nikiufanya ndo yani ndo nakuwa najiongeza, ila huko najipunguza. Unaongea maneno gani mama?
Lama wewe, Lama wewe. Lama wewe.
Shikamoo.
Baba, karibu mwanangu.
Ramadhani, habari yako?
Sijaziandika vipi? Umepata nini kwetu?
We kaka, muogope Mungu. Namaanisha hutaki wageni kwenu?
Niogope Mungu? Kivipi? Yaani muogope Mungu kwa mtu ambaye asiyekuwa na akili, anayekwenda kwenye mji wa watu bila kutoa taarifa, bila kupiga simu, bila kufanya yani what is this? Wewe nani?
Baba, mbona leo umepoa leo tokea asubuhi hata hujatoka, na sio kawaida yako mwanangu. He, Bibi Halima. He, hebu njoo kwanza. Makubwa. Haya, unaenda wapi sasa hizi?
Makubwa yao kivipi? Naenda kutembea zangu.
Wewe upo kwenye ndoa? Tena upo saba, na ukizingatia leo ni siku ya tatu tokea uolewe. Hivi huoni aibu? Na haya mavazi, mtoto wa Kiislamu tena wa kike hustahili kuvaa mavazi kama haya. Hivi huoni aibu?
Aibu ya nini sasa?
Upo uchi.
Nipo uchi? Wewe ndo unaona nipo uchi, ila mimi mwenzako naona nimependeza kabisa. Na ndo naenda kutembea. Mambo ya saba sijui nini, siwezi kukaa ndani siku zote. Hivyo basi, zamu yangu kwa sasa hivi nenda kakae wewe. Nikirudi nitaendelea na zamu yangu. Umenisikia?
Halima,
Eh.
Halima mke wangu mimi. Najua maisha yametawaliwa na vitu vingi sana. Maisha yametawaliwa na upendo, yametawaliwa na mapenzi, yametawaliwa na amani pia. Hekima na busara pia ni kitu cha msingi sana mahala ambapo unapoishi. Mimi kuna kitu nahitaji nikwambie mke wangu. Hayo sio maadili ambayo ya Kiislamu, mtoto wa Kiislamu, hivyo ndivyo ulivyofunzwa. Na umesahau pia kuna kitu kinaitwa mila na desturi. Umeshasahau kwamba labda wakati upo nyumbani kwenu ulifundishwa vitu kama hivyo. Mimi na imani wazee wako waliweza kukufundisha, na hata mimi pia kipindi ambacho nilipokuwa na kufukuzia kipindi kile nilipokuwa nakuja pale nyumbani kwenu, nilikuwa nakuona ni binti fulani hivi ambaye unaupenda kusidi mwili wako. Ulikuwa ni binti mzuri mwenye muonekano ambao wenye kunivutia mimi Ustaz Juma.
Ninamaanisha sipendi na sitaki. Utakujaje kwenye mji wa mtu bila hata ruksa? Bila hata kupiga simu, bila taarifa yoyote. Alafu nakuja unanivalia valia makanga kanga hayo madela madela si madude gani? Mikono ipo wazi umekaa kifilauni wewe mshenzi.
Sawa, mimi nimekuja kukwambia nina mimba yako.
Yaani wewe umenibebea mimi ujauzito wangu.
Mpaka unashtua Lama, unajua mimi na pressure. Lama.
Mama, unamsikia binti anachokisema? Yaani hiyo mimba, yaani mimba vipi imeingiaje ingiaje yani?
Ramadhani. Kwa nini unapenda kwa
Wewe binti wewe. Wewe binti ni mimi nakuheshimu mama, wewe binti namheshimu. Nitakuja kukuharibu sura yako niifanye kama tofali lisilokuwa.
Hebu kwanza. Subiri. Binti. Mimba ile iliingia wakati gani? Hebu naomba taratibu. Haya, niambie.
mama, mimba hii iliingia siku ile mimi nilipolala hapa, ndio nilala na Ramadhani.
Yaani unamaanisha siku ile ulipokuja hapa, ulipolala hapa siku ile ndio unamaanisha ndio mimba iliingia?
Ndio. Ndio nililala naye.
Haya, Ramadhani, unakataa watoto Lama, umeanza kukataa watoto. Eh? Kumbe alikuja kulala naye siku zile hapa ndio mimba ikaingia. Sasa unakataa watoto Lama?
Wewe binti wewe, unanikosea sana. Yaani umeona usinitafute huku mabarabarani na kupitaga ukaniambia huo upuzi wako. Umeona ndio unitie aibu mbele ya mzazi wangu. Unaambia mimi hivi wewe mama, ndio maana hizi tabia mimi nilizichoka. Sawa?
Ulizichoka. Wakati kaingia, siku kasema nalala hapa, umelala naye haya.
Mimi nikikataza mimi asali hapa babu mdogo anamruhusu kukaa hapa. Si umeona sama sana analeta. Yaani wewe mimi sina chumba changu. Wewe unalala mimi wewe. Muda gani mimi tukafanya ujinga mwanamke gani kwanza wewe una sifa zani, una sifa gani wewe za kuwa na mimi?
Ndio.
Nisikilize kwa makini mwanangu. Naomba utoe mbaliga zako uende huko. Hiyo mimba kampelekee mwanaume mwingine, sio mimi Ramadhani.
Sasa nani mwingine zaidi yako Ramadhani lakini?
Tembea! Tembea!
Lama.
Mimi narudi kukaa.
Rudi, rudi. Usije kumtalia wewe.
Narudi kukaa hapa.
Mimba si kwako.
Kaa chini.
Mimi sikai.
Kaa chini. Na mimi nasimama.
Sikai tena. Mimba si kwako.
Hata kama ni yangu.
Kwani kataa?
Hata kama ni yangu.
Kwani kataa watoto?
Yaani hata kama ni yangu, lakini siwezi nikakubali kitu ambacho sio changu.
Ehe.
Sijui umenielewa? Yule anazungumza mimba ni ya kwangu, lakini mimba sio ya kwangu.
Yule
Anazungumzaje ushenzi kama ule?
nakuuliza, sasa silala hapa mimi. Silala naye.
Mama, yani anakaa hivi, ananiambia ni nini wewe na mimba? Mama, ningemtoa toa ule binti mimi ningetoa toa ile mimba hapo angeona mimi nuksi.
Utoe mimba kama si yako mimba hiyo, mbona unakuwa mkali? Eh? Leo kwa kunivuruga asubuhi asubuhi. Eh?
Mama, binti mimi nijui vizuri, ananichukulia poa. Eh?
Kwa hiyo mimba yako sio yako.
Ananichukulia poa eh?
Mimi nashinda kuelewa.
Sasa ngoja wewe.
Wewe ukimgusa huyo, ukimpiga na mimba ikatoka. Huyo mjukuu nilikuwa namsubiria mjukuu wangu huyo.
Ah.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Hey, Halima. Karibu sana.
Asante, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante.
Karibu bwana uketi hapa.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nzuri tu, kwema.
Kwema kabisa.
Habari za hapa?
Ah, tunashukuru wote wazima.
Mnaendeleaje lakini?
Mungu mkubwa kiukweli, sijui nyinyi huko.
Salama. Samahani, nilikuwa naulizia sijui Daniel nimemkuta.
Bila samahani. Daniel. Ya, Daniel yupo.
Basi nilikuwa naomba uniitie na mazungumzo naye kidogo.
Ya heri lakini.
Ya heri, sio mbaya.
Basi haina shaka, ngoja nikakuitie.
Haya, sawa.
Halima. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
Ah, salama za kwako.
Daniel. Yule ni nani?
Mchumba wake.
Nani? Kwa hiyo unataka kuniambia una mahusiano na yule dada? Eh? Daniel, umeamua kunisaliti mimi, si ndio? Wewe unanisaliti mimi.
Hey. Daniel. Nani?
Mpenzi wangu Juliana, huyu alikuwa mpenzi wangu wa zamani.
Eh?
Na kwa sasa sina mapenzi naye tena, yalikwisha kuisha. Kwa hiyo nakusihi usiwe na wasiwasi kwa jambo hili, na wala lisikutatize kabisa, jisikie amani ndani ya moyo wako.
Mimi ni mpenzi wako wa zamani mimi? Mimi? Sawa Daniel. Sawa. Chonifanyia. Sawa, mimi naenda. Sawa. Kwaheri. Sawa.
Daniel. Hai. Unaweza kuniambia huyu dada ni nani?
Juliana, Halima alikuwa mpenzi wangu wa zamani, ila kwa sasa hatuna mahusiano.
Ni Halima. Alikuwa mpenzi wangu zamani. Ila sasa hivi anawezaje kuja humu ndani kama wewe huna maongezi naye? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Naingia ndani kulala. Na sitaki usumbufu kabisa na wewe siku ya leo. Nadhani tutayamaliza kesho.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.